Media.
Mnolela alikupandia juzi. Kevoo alisema hivi leo, afu kesho mbele huko Kevoo akaja kaandika hivi tofauti tofauti. Naona mkawashwa kwamba hawa ndio watu wanaoiharibu timu. Nikaona naye baadaye akaja akamjibu.
Of course sasa Kasuga, mimi naona vipi mtu ananichafua mimi nakaa kimya. Mimi sijai, kwanza mimi binafsi yangu sikuwahi kumwangalia yule mchambuzi vibaya. Sasa yeye kwa nini anakuja na screenshot? Unajua unapo screenshot post ya mtu, it either aliongea kitu positively au negatively ambacho kime influence kwenye club, lakini wewe kuchukua ile post yake, unajua kuna namna ya kutumia tafsida eh. Unasema bana ma influencer moja. Lakini kuchukua post ya Kevoo jui umeenda kuiweka kwenye media ambayo unafanyia kazi wewe jui, kila mtu anakuja, yani wewe unanichafulia vipi mimi image yangu mimi nikae kimya?
Kwa mujibu wake anasema yani inaonekana nyie ndo kama huwa mna screenshot.
Eh.
Kwa Kasuga kafanya hivi, kwa fulani kafanya hivi, kwa hiyo mtu akitoa maoni yake Kevoo, Tina, Godi hawa umo.
Ah, toa maoni yako lakini stop mention. Yaani kwa nini usiweke usigeneralize kwenda kuchukua post ya Kevoo na kumuongelea Kevoo kwamba huyu alikomenti hivi leo ameposti hivi, huyu anachangia kuiharibu timu. Huyo Kevoo ni nani? Mkurugenzi wa ufundi Yanga? Ni shabiki. Sasa kama tunaamini wewe ni mtu ambaye umebobea kwenye kuchambua masuala ya mpira, unaufuatilia mpira wa Tanzania, there is no need ya wewe kwenda kuchukua post ya Kevoo kuaminisha watu. Ukisema influencers watajulikana ni kina nani.